Baada ya kuanzisha kanda namba 2, mimi naona kama kazi imepungua kwetu. Ufuatiliaji ambayo ilikuwa kwenye ofisi kuu ya halmashauri inakuja hapo, kazi kidogo imepungua, na kwa kwetu imerahisisha kidogo. Na kwa upande wangu mimi huduma nimeiona ni vizuri, na tuendelee hivyo hivyo.
Karibu mwakilishi wa bodaboda.
Asante. Za asubuhi. Na sisi pia sitokuwa mbali na wenzangu, tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya namna ambavyo mnavyoendelea kutokea hapa. Huyu ndio kiongozi wetu sisi tunamjua kule fire. Mimi natokea fire, ni mwenyekiti pale kituo cha bodaboda. Kwa ufuatiliaji ambao ni mzuri, ambao wanakuwa wanachukua barua za mara kwa mara, zimetufanya hata kwa wote ukiwaonyesha ile barua imetoka kwa halmashauri ya jiji, wanataka yale mapato ya kukusanya zile nani, inakuwa ni rahisi kwa sababu ile barua kila mtu anaiona. Kwa hiyo kwa sisi pale tuko kwenye 25, tumefanikiwa kutoa watu 23 ile 36,000 ya maegesho. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ni kwa sababu pia hata ya ufuatiliaji wa karibu wa kiongozi wetu ambaye anakuwa anatuletea barua mara kwa mara. Kwa hiyo tunaendelea pia kuwakumbusha pia muendelee kufanya hivyo, na pia zile stika za maegesho zinakuwa zinachelewa sana kiasi ambacho wale kule wanakuwa tayari wameshatoa michango yao, lakini zile stika zinakuwa zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba katika eneo hilo mboreshe ili zile stika zije kwa muda na watu wataendelea kutoa hiyo hela maegesho. Asante sana.
Karibu kiongozi.
Kitu cha pili ni maegesho ya magari. Kwangu mimi hiyo ni kero kubwa sana. Manispaa hatuna maegesho ya magari, tunaegesha magari kando kando ya barabara. Kwangu mimi naona hiki kitu si sawa, kwa sababu sisi wafanyabiashara mitaani imebana, si ndio? Sasa mimi nikiwa na gari nimepaki dukani kwangu, hawa wabeba mizigo wamepaki hapo hapo, waendesha viguta wamo humo ndani. Kwa hiyo sasa mteja anafikiria niende Kariakoo, na ile foleni ya kupita si rahisi. Kwa hiyo wateja wengi hawaji Kariakoo kwa sababu ya msongamano pia wa magari. Ukiwa umepaki sehemu ambayo ni safe, kama mfano halmashauri ingekuwa ina eneo zuri la kupaki, kama sasa hivi hawa nani walitusaidia watu wa mwendokasi, nao sasa hivi wamefunga. Kwa hiyo ni changamoto kweli sasa hivi unapaki magari shuleni, kule shuleni kwenyewe hakuna usalama wa kutosha, na unajua shule inahitaji utulivu eh. Watoto wanapokuwa wanasoma wahitaji zile vurugu za watu kuingiliana ingiliana hivi magari na nini na nini, lakini inalazimika tufanye hivyo. Sasa ningeshauri mngetafuta eneo zuri la maegesho ya magari. Pia hiyo ni biashara, kwa sababu kupaki gari si unalipa.